وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الهادي البشير النذير الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. Ndugu wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Leo hii tunaendelea tena katika siri za mafanikio, siri namba 2 leo hii twaitambulisha kwenu baada ya kuitambulisha siri namba 1 na vigawanyo vyake ambayo ilikuwa ni ikhlas. Siri namba 2, at-tawakkul wat-taslimu al-mutlaq lillahi ta'ala, kwamba ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujisalimisha kwake mzima mzima. Maana ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Maana yake ni mja kutegemeza mambo yake yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuachana na wengine wasiokuwa Allah Subhanahu. Hivyo chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakifanya katika maisha yako, wewe utakuwa umeridhia, kwani watambua kwamba kila alichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna hikma ndani yake, na utajisalimisha katika yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha na kukataza, kwa sababu ni kheri kwako. Ili uweze kuelewa maana ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba muumini anatakiwa aiweke nafsi yake siku zote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ndio aendeshe maisha yake, lakini pia aelewe harakati zako za kuitafuta riziki ya halali, tonge la halali, chumo lako la halali haliendi kinyume na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu ndiye aliyeamrisha watu watende kazi na wachape kazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuuliza Jibrail alayhi salam kwamba ni ipi maana sahihi ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ma tawakkul ala Allah azza wa jal. Mtume amuuliza mwalimu wake Jibrail, ni nini maana ya kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu? Faqal, akasema Jibrail, alilmu bi anna almakhluqa la yadhur, ni elimu, ni kutambua kwamba viumbe hawadhuru, wala yanfa, na wala viumbe hawanufaishi, wala yu'ti wala yamna, na wala kiumbe hakupi chochote wala kukunyima, wastimalu lyasi min alkhalq, lakini pia uweze kuyakatia tamaa yalokuwa mikononi mwa viumbe. Fa idha kana alabdu kadhalik, basi mja akiwa hivyo, lam ya'mal li ahadin siwa Allah, hatofanya kazi kwa ajili ya yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Walam yarj, na wala hatokuwa na matarajio. Walam yakhaf siwa Allah Subhanahu, na hatokuwa ni mwenye kumwogopa yeyote isipokuwa Allah. Fahadha haddu tawakkul, na hii ndiyo mipaka ya tawakkul. Huu ndiyo uhalisia wa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nukta ya kwanza leo hii kama utangulizi wa siri namba 2 ya mafanikio ni kwamba sisi kama wanadamu na kama wale wenye kutaka kuyapata mafanikio kwa njia ya sawa, lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtegemee katika kila jambo ambalo twalifanya. Tuendelee kuwa pamoja katika vipengele vifuatavyo, na hii tawakkul Tutakuja kueleza athari za mtu kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipindi kijacho. Wa bihadha aktafi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.